Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Kwa sasa ni msemaji wa klabu ya Yanga na alikuwa afisa habari wa Simba. Nadhani mambo mengi ambayo yamehappen siku ya jana tuliweza kuyashuhudia, akitambulisha kikosi kipya cha Young African kwa msimu 2021 2022. Alitambulisha kwa mbwembwe zake zote, lakini mwisho wa siku akafanya tukio ambalo limewaacha watu wengi midomo wazi na watu wengi wakisema kwamba tukio hilo sio jipya kwa sababu amewahi kulifanya kwa mchezaji wa Simba. Ni tombo ya juu yote ambayo yanaendelea katika Instagram ya Haji Sunday Manara, lakini pia na mara baada ya kilele cha wiki ya Mwananchi ni mambo mengi yanazidi kujiri katika mitandao. Haji Sunday Manara siku ya jana, nikukumbushe kwamba wakati anatambulisha wachezaji akamfikia Faisal Salum Feitoto, na ni miongoni mwa wachezaji ambao alitaja kwamba anawakubali before yeye akiwa Simba, kwamba Yanga tukiachilia kwamba wao ni maasimu zao, lakini alikuwa akimkubali zaidi Faisal Salum kuliko mchezaji yoyote. Hatimaye ameenda timu ambayo anapatikana huyo huyo Faisal Salum. So wakati anataja orodha ya wachezaji wa Yanga katika msimu mpya, alipofikia Faisal Salum aliongeza mbwembwe na mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku alimfunga viatu. Alifunga kamba za viatu vyake, lakini jambo hilo aliwahi kulifanya kwa Clatous Chota Chama aliyekuwa mchezaji wa Simba katika msimu wa 2021 2022. So amefanya vile vile kwa Faisal. Sasa watu wengine au niseme mashabiki wa Simba, huku akiwatania ni Makolo FC, wamemwambia kwamba jambo alilofanya sio geni, ni jambo la kawaida. Sasa sikia kile ambacho Haji Sunday Manara anawajibu mashabiki wa Simba juu ya swala hilo, huku akiwa ameposti video hiyo akimfunga viatu, lakini pia akawakumbushia swala la jana Yanga Sports Club kupata kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Zanaco katika mchezo wa kirafiki, na Simba nao katika Simba Day miaka kadha wa kadha iliyopita waliwahi kupata kichapo cha magoli 3-0 katika klabu ambayo inatokea nchini Zambia. Haji Sunday Manara ameposti mambo yote hayo akielezea kilichojiri siku ya jana, na chini ameweka caption anasema hivi: unaposema hakuna jipya, hilo la zamani alifanya nani? Anaweka emoji za kucheka. Au Mohamed wenu? Anasema au Mohamed hapa akimaanisha Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya Simba. Lakini anaendelea tena kusema hivi: mimi ndio nilifanya na hakuna wa kufanya nifanyavyo mimi huko Makolokono. Kufungwa katika matamasha haya huwa sio ajabu cause ni mechi za mwanzo wa msimu. Hata Makolo miaka michache nyuma mlikula 3 mtungi na Zesco United ya huko Zambia. Kubwa tamasha letu halijawahi kutokea kwa jinsi lilivyokuwa bora. Alhamdulillah, utambulisho wa jana umebaki kielelezo cha ubora wa klabu katika utekelezaji wa mambo makubwa. Naitwa Haji Bugatti only one. Anaweka emoji ya power at Yanga Sports Club, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Lakini pia akaweka caption moja ambayo ni ya zamani kidogo, inasema hivi: Simba Sports Club yapigwa 3-0 na Kiongera wao Simba Day. Mshambuliaji Paul Kiongera wa Simba kulia akijaribu kumtoka Simon Silimbwa wa Zesco United wakati wa mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliochezwa leo katika sherehe za Simba Day uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba ilipoteza. Ni miaka kadha wa kadha ambayo imepita, Simba walipigwa bao 3-0 dhidi ya Zesco United. Sasa Haji Sunday Manara anakuambia kwamba mashabiki wa Simba ambao kwa sasa wanaicheka Yanga nao waliwahi kula 3 kwa mtungi dhidi ya Zesco United ya Zambia, kama ambavyo jana Yanga wamepoteza kwa 2-1. Lakini akazungumzia tukio hilo la kumfunga viatu Faisal Salum. Je, kwa haya yote ambayo yanajiri katika mitandao utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. Asante.